Jamani, amina. Mwambie jirani yako uwe na uwezo wa kubadilisha. Mchumba amekugomea, badilisha. Unajua ulijua huyu atanisumbua mbele, asante Mungu. Kwa hiyo unamgeuza, unamuona huyu ni sumbufu la baadaye. Alafu unasema kasumbue mbele huko. Lakini mimi na mkosi na laana na laana na laana, sina bahati, ukoo wangu umelaaniwa. Mtu mmoja akasema hivi, kama ungekuwa unafuatilia koo za laana, ukoo wa Yesu ni wa laana kabisa. Alafu akasema na mwandishi hajapepesa macho, amekosea kabisa mwandishi Luka. Akamwambia, anamwambia nani? Anamwambia Mathayo. Anasema Mathayo, uandishi gani unaandika? Unasema akamzaa fulani kwa Tamari, akamzaa fulani kwa Rahabu, akamzaa fulani kwa yule mke aliyemnyang'anya kwa mtu. Yaani mwandishi ananyoosha kabisa, Yesu ametokea sehemu kwenye nyumba, kwenye mtoto wa nje, sehemu nyingine akatokea kwenye familia kahaba. Sasa ukoo wa namna hiyo unaitwa ukoo gani? Lakini Yesu ni wa laana. Sasa wewe wenye wa laana, mimi nitakuwa nina laana, na roho ya kukataliwa. Na roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa kabisa inanifuata. Hakuna. Geuza, iko nguvu kutoka ndani ikusaidia kubadilisha mapito kuwa baraka. Jamani, amina. Mengine unabadilisha, sema Mungu singeruhusu haya, ningekuwa mlegelege. Hata mimi mengine nilibadilisha, nikasema Mungu, kuna mambo mengine umeacha kwenye maisha yangu ili niwe mkomavu, niwe ngangari. Jamaa mmoja ngangari fulani hivi, la sivyo ungeondoa, ningekuwa legelege.